Baraza la Vijana la Chadema BAVICHA limemtaka Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Harrison Mwakyembe na naibu wake Juliana Shonza kutengua kauli yao ya kumfungia msanii wa muziki wa Bongo Flava Roma Mkatoliki, kwani hilo sio jukumu lao. BAVICHA wamesema kuwa jukumu la kufungia kazi za wasanii wa muziki ni la BASATA, hivyo wameshangazwa na kitendo cha Mheshimiwa Shonza kuingilia majukumu hayo ambayo kiujumla hakupaswa kutangaza yeye. Serikali hii haioni kwamba kuna kila sababu hali ya uchumi ni ngumu, lakini leo unakuja unamsimamisha msanii asifanye kazi kwa miezi 6. Kwanza sheria haimpi mamlaka waziri, mamlaka hiyo ameitoa wapi waziri? Mamlaka hiyo ipo kwa BASATA. Sasa kama yeye anasimamia BASATA, aelekeze BASATA wafanye kazi hiyo, sio naibu waziri. Kama baraza tunaona jambo hili kwamba kiukweli naibu waziri Shonza amepotoka, naibu waziri amekosea. Tumesikitishwa sana na tuna kila sababu ya kusema na kukemea. Serikali na waziri mwenye dhamana anapaswa kutengua maamuzi yake, na wale waliochelewa nyimbo hizo muda mrefu, takriban mwaka mmoja, na mwenyewe anapaswa kuchukuliwa hatua, amesema mwenyekiti wa BAVICHA Ole Sosopi jana Machi 3, 2018 kwenye mkutano wake na waandishi wa habari. Kwa upande mwingine, BAVICHA wamelitaka Baraza la Sanaa Tanzania kufanya kazi zake kiuweledi bila mashinikizo kutoka kwa watu binafsi. Alhamisi Machi 1, 2018, serikali kupitia Wizara ya Habari ilitangaza kumfungia msanii wa muziki wa Bongo Flava Roma Mkatoliki kutokujihusisha na muziki kwa miezi 6, agizo ambalo lilitangazwa na naibu waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Juliana Shonza. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli hii kama ni mara yako ya kwanza kukutana nayo. Asante.